Leo bwana, kwenye Refresh tuko na mwigizaji Yusufu Mlela kutokea kiwanda cha Bongo Movie ambaye hivi majuzi kati amepanda ulingoni na kuzichapa mwanabana na kucheza mchezo wa masumbwi na comedian mkali wenu, na alichapika vizuri tu. Sasa hapa kwenye Refresh leo anatueleza ana mpango gani, bado ataendelea kucheza mchezo wa ndondi ama inakuwaje, kwa sababu ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kupigana na mkali wenu, lakini alipigwa.
Of course ni pambano kama ilivyokuwa mapambano mengine. Kiukweli taratibu zote zimefuatwa, tumepima uzito, tumepima afya na madokta walikuwepo pale professional kabisa. Ilikuwa ni challenge kiukweli kwa sababu mkali wenu aliniomba challenge na mimi si mtu ambaye naanya, najua nimezaliwa kwa ajili ya kupambana, mimi ni mwanaume. Nikaona poa nichukue ile challenge. Though pia mwanzo tulikubaliana kwenye boxing, lakini kidogo ikabadilika. Mkali wenu akasema wao anataka na mateke, la pia nikasema siwezi kuogopa. Ndio maana nikaingia naye kufanya naye kickboxing. So mbaya nimepigwa, lakini kwenye rematch na mimi nitalipiza na mimi nitampiga kwenye rematch.
Itakuwa ngumi peke yake au na mateke hiyo ambayo mtairudia?
Hiyo rematch itakuwa na ngumi peke yake kwa sababu yeye anafanya kickboxing, mimi nimemfuata kwenye kickboxing ambaye ndo mchezo wake. Ingawa mara kwanza tulikubaliana tufanye boxing, lakini akang'ang'ania na mimi nikasema kama nilivyosema sitaki kuanya, nikamfuata. Kwa hiyo inakuja sasa hivi yeye inabidi anifuate mimi kwenye boxing. Mchezo wangu ambao mimi nimeuzoea, na kiukweli kama hapo atanipiga ndio watu nitataka waseme wewe Mlela kapigwa, lakini kiukweli nitampiga, hataweza kunipiga tena.
Tunafahamu wewe ni mwigizaji, sio? Na mara nyingi unashiriki kwenye mazoezi yako ya kukamilisha tamthilia, movie na vitu vingine kama hivyo. Kwenye namna ambapo unaposema anakuja kwenye uwanja wako boxing sasa hivi, uko na professional hiyo, uko na kocha, uko na mazoezi, uko training au na yenyewe inakuwaje? Yani uko na hiyo training na ndio mchezo yako mwenyewe au inakuwaje?
Yeah, boxing ndo michezo yangu kwa sababu ninafanya miaka mingi sana, miaka zaidi ya 20 huko najaribu nafanya boxing. Lakini sema katika kupanda katika stage hii ndio ilikuwa mlango wa kwanza, lakini tayari nimeshapata uzoefu na najua kabisa pambano hili la pili ambalo anakuja katika mchezo wangu wa boxing itakuwa vita. Nina walimu wananitrain miaka mingi sana, niko chini ya kocha Daudi, so nina timu nyuma yangu ambayo inanisimamia na walichukia nilivyopoteza hii. Kwa hiyo kwenye rematch inabidi ajipange sana mtoto mdogo.
Lakini pia japokuwa mshikaji wetu Yusufu Mlela alipigwa na mkali wenu, leo kwenye Refresh ameendelea kutangaza kuwa bado anamtaka Mandonga mtukazi ili aweze kuzichapa naye. Sasa utajiuliza kama aliweza kupigwa na mkali wenu ambaye si bondia, itakuwaje pale ambapo atakutana na Mandonga mtukazi? Yusufu Mlela ni kama vile anatutania. So ngoja tumsikie hapa kwenye Refresh anatuelezaje.
Naenda kumaliza mtoto mdogo mkali kwenye rematch, alafu ndio namtaka Mandonga aje. Kiuzito, uzito sawa. Labda nimempita weight kidogo ambayo mimi nitaishukia chini kidogo katika mazoezi ambayo naweza kuifikia. Kwa na pambano hilo nitataka liingie katika rank za boxing za Tanzania. Nataka lije kuwa pambano kubwa sana kwa sababu ndio pambano langu ambalo nalitamani na najua mwenyewe ananisikia na mara nyingi ananikimbia, ananihofia. Lakini katika kuonyesha hilo ngoja nimemkalishe kwanza mtoto mdogo mkali, alafu Mandonga atafuata. Ila uzito sawa, vigezo vyetu vyote sawa. Umeona? Panchi sawa, kila kitu sawa. Yaani hata mimi naweza kufanya chochote kwa yule Mandonga. Na nitakutana naye tu mwambie. Nafikiri ataiona hii interview, my brother. Tamaliza mkali katika rematch, alafu nitakutana na wewe tu. Achana na Bonanza, utaenda kuona mechi, alafu nitakutana na wewe. Nafikiri watu wataweka hela kwa sababu nina nia na malengo ya kukuchapa. Alafu tutaona kama kweli utaweza kunikalisha kwa raundi moja. Nataka tu niwaambie mashabiki zangu, nimeingia katika mchezo wa ngumi rasmi kuanzia sasa hivi. Tegemeeni kuniona sana ulingoni. Pia very soon kuna project kubwa zitakuja, tamthilia kubwa sana kupitia kituo kikubwa cha TV very soon zitaanza kuonyeshwa. Kwa hiyo stay tuned, stay tuned. Huu mwaka kuna mambo mengi sana na entertainment nyingi sana kutoka kwangu kwa sababu niko kivingine na nimekuja kivingine. Naomba muendelee kunisupport siku zote. Asanteni kwa support miaka zaidi ya 20 sasa hivi katika game. Nawapenda sana ya ududu.
Sasa bana, baada ya Yusufu Mlela kujitapa sana ama kutamba sana kwamba anamtaka Mandonga Mtukazi kwenye ulingo ili aweze kuzichapa naye, licha kuwa alipigwa na mkali wenu, ikabidi sasa tumpigie simu live and direct kabisa Mandonga pale pale mbele yake ili tumsikie naye anasemaje, ili tumpe pia salamu zake kutoka kwa Yusufu Mlela ili tuone naye anazipokeaje hizo salamu. Je, atakubali kupigana naye? Msikilize hapa Mandonga akiwa anazungumza hili swala la Yusufu Mlela kutaka kupigana naye.
Hela tu, kama hela anayo mwambie tusaini hata leo, kesho tupigane.
Nakubali. Uko tayari na nadhani wadau wanasikia.
Yaani hela tu, yani kaka, hela tu, yani kama hela ipo chapu.
Mandonga anaitisha hela.
Mimi
Sasa kwenye hilo pambano unadhani utamweza huyu Mlela?
hayo maelezo kaka unayataka, mimi hela tunapita, nampitia fata kaka kipanga.
Eh?
Nampitia, nampiga, yaani nampiga mpaka anasahau kuzaliwa huyo. Kwa mimi nilivyomwangalia tu Mlela, nilivyomwona si mwigizaji yule.
Eh, Mbongo Movie yule.
Alopigana mkali juzi.
Ndio huyo huyo.
Nampitia huyo anasahau familia yake ilipozaliwa huyo.
Nakubali, nakubali. Mpunga mezani.
Huyo mimi ukiniambia, yaani wewe ukiniambia muda wote hela tukiwepo muda wote napita naye, yani sina habari yake kumfikiria huyo.
Na kanyaga.
Na atoboe hata raundi moja ni chap nampitia kaka kipanga. Tumesikia tarehe 26 mwezi wa 6 tarehe 24 napigana na Malawi Dodoma.
Huyo Malawi naye stori zake zitakuwaje?
Kuna ngumi inaitwa kitimbuyaya hiyo. Hiyo kitimbuyaya ni ngumi.
Hatari sana.
Hiyo ni ngumi, ni masakata mazito. Hiyo inaitwa kitimbuyaya. Yaani kama ugomvi wa familia mpaka mmoja afe ndio maelewano yanakuwepo.
Mtu kazi.
Mandonga mtu kazi hapa ni mtu wa kazi kaka.
Nakubali mwanangu, saluti sana.
Huyo mwambie aendelee kuigiza tu, asijichanganye kwenye mitumbu ya kibwengo. Atapoteza mwelekeo dakika 0 kaka. Ngumi atachukia, kuigiza atachukia. Mimi akiniambia popote au tujifungie chumbani tupigane au kokote aliko ambaye nimfuate nimpige chap chapu, ni hela tu. Na hawa walioigusa jambo hili waambie kabisa Mandonga mtu kazi sio mtu wa kubipu. Yaani ukimbipu tu anapiga za hiyo hiyo. Niko timamu muda wote na wakati wote, hela tu. Mimi sitafuti rekodi, natafuta hela.
Bwana mtu kazi umemsikia.
Yeah. Anafurahisha.
Unasema?
Anafurahisha. Napenda maneno yake, napenda anavyoongea. I like it.
Daiso Stores sasa pale sio mashati tu, hata ma t-shirt pia yanapatikana ya namna ambayo utakuwa peke yako, huwezi kufanana na mtu mwingine. Ni Bamaga pale opposite kabisa na chuo cha ustawi. Daiso Stores wa follow kwenye page yao ya Instagram kwa ajili ya kuoda. Hata vitambaa hivi vinavyovivaa ni mifano ya vitambaa vingi vinavyopatikana kwenye maduka ya Esma Dangote Sinza Afrika.